Kwa nini umeleta ujeuri huku? Ondoka. Amekujia nywele ya Devi. Ametumwa na Kendi. Umetumwa. Na kilichotumwa ni kwamba ameelezwa na mganga wake mchawi mshirikina yule, eti uje utulie pale dakika 12 tu ili nywele ichomoke.
Hebu kwanza toka hapa. Toka hapa.
We.
Kwani daktari ndiye amemfanya dada yako awe mgonjwa?
Jaribu hilo. Jaribu hilo kijana, nitakukamilisha.
Hadi sidhani kama uko sawa.
Unastahili adabu. Kwa hilo unaleta ujeuri huu. Njoo hapa.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? John Cena Silver. Kawaida yetu najua ni kama kawaida au sio? Tuko hapa. Kijana ndio amefanya tumekutana. Na kijana ndio huyo, lakini daktari alikuwa anasema mimi ukiniita niko sawa, daktari anakuja, amekuja, tumekutana sehemu tunapenda sana. Unaweza tamani sana umulike na kule. Director ajue tumekuja pande hii. Tuko sehemu moja. Tumekuja kuona mtu hapa. Kwa hapa ndio wamesema tukuje, si ndio? Tukutane, kuna issue nataka kuzungumza.
Yeah.
Na issue gani? Issue gani? Daktari, habari?
Kurukuta mantelele.
Umekaa mbali kweli.
Nipo, nimekuwa napimia tu vizia vizia. Nipo hapa John, waelewa mimi wala kijana mzee huyu. Nimesonga, nipo hapa.
Na nashukuru. Acha niwasalimie ndio tuambie juu ako na haraka, amesema anataka kukimbia hosi. Ni Kenyatta Hospital. Kuna kitu imehappen.
Wala wanatibu ugonjwa ambao sio ugonjwa huo.
Umeona ni nini?
Ameleta ripoti huyo, mpe nafasi azungumze tu aende huyo.
Devi, mambo vipi?
Fiti mambo.
Uko na cousin? Ni cousin ama ninafaa itwe nini?
Wewe msalamie mambo ya kuulizia.
Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko salama kabisa.
Ile siku ulipeleka kijana wenyewe ino mpaka anakuogopa.
Ah, hivyo ndo napenda sasa.
Ulimpeleka mbio unamwambia kama nini sijui ni nini. Ni nini? Kama kufanya nini? Ulisema si nani utampeleka
Yaani mlalio.
Nilisema na umama apewe dera.
Na ile ingine unasema sijui
Mm.
Mlalio.
atampeleka atalala atakufa nini nini ile.
Ana mlalio. Wala lalio.
Mlaliwa na mlalio.
Mlaliano.
Ndio.
Hey bro, tuambie, naona kuna huzuni kweli, pole.
Niko na huzuni sana manze.
Sister yako ana nini?
Sistangu alipata stroke. Saizi ako Kenyatta Hospital. Shida ni ati zile do alituma vibaya. So saizi venye hadi unaniona sina hadi time hadi ya kuwaste hapa. Nataka nitoke hapa saizi nikimbie hosi kwenda kumuona. Imekuwa mbaya sana. Time tu alituma zile do akatuma vibaya, alikuwa nadhani atatuma hizo do vizuri. So venye alituma do vibaya ilikuwa ni 1.2.
Do ngapi? 1.2 million.
Yeah. So zilikuanga zake.
Za nani? Zake. Alituma wapi?
Venye nilienda sasa kuangalia kwa simu yake nikapata alitumia Devi.
Huyo mjamaa.
Yeah, alitumia Devi. Yeah, so sistangu venye alipata aliangalia the transactions, hivyo ndo alipigwa na stroke mbaya sana, ni mgonjwa sana.
Na mgonjwa kabisa.
So saizi nataka nitoke, nikitoka tu hapa direct naenda hosi. Yeah.
Muhimu imekuleta ni nini? Juu umesema hujasema kitu imekuleta huku, umesema tu pesa.
Yeah, mwenye imenileta ni ati nataka daktari anisaidie wala. Yeah, nataka sistangu akuwe fiti na nataka kila kitu ikuwe venye ilikuwa. Yeah. So nataka tu kaa naweza muomba nini anything. Yeah.
Kila kitu ikuwe vile ilikuwa, unamaanisha nini?
Kila kitu ikuwe like unachiki
Huyo unamjua? Mjui.
simjui.
Usijali.
So mi kwangu ni kwa daktari.
Daktari ndio huyu.
Yeah.
Sasa hujaona daktari ama unatafuta daktari?
Nataka tu anisaidie.
Ukiwa hata hana neno.
Yeah. Sasa.
Kurukuta mantelele. Wala wakati wote mtu anapoleta ujeuri, matokeo ya ujeuri ni kilio tu. Maana Johni tulimweleza Kendi awache upumbavu, aregeshe hela bila kuhitaji mambo kama haya, ila akajiona jeuri tu. Nikaamua kulichukua mwenyewe. Sasa hivi eti mgonjwa, ugonjwa upi huo?
Bado mambo. Wala hakuna ugonjwa. Litatibiwa halitatibika, maana sio ugonjwa huo. Upo. Upo uliyetumwa na Kendi. Wala hajitambui. Kwa hilo unataka nini?
Kama mimi unajua nimeitwa kuja kufanya nini?
Korokutamantelele.
Mimi nimekuja kufanya? Kuja kusikiza mtu ako mgonjwa.
Ulitumia pesa uski. Ulikula pesa za wenyewe.
Sasa
Daktari Devi alikula pesa.
Hizo pesa za wenyewe aje?
si pesa ni zangu.
Si pesa ni zake, yeye ndiye alikuwa anazituma. Na pia yeye alizituma bila kujua.
Sasa
So zikarudi pia, mwenye alizirudisha pia alizirudisha bila kujua. It's a tit for tat thing here.
Alikuwa na
kwa mimi daktari nina makosa hapa. Sasa mimi ndo nimefanya mwingine ako mgonjwa.
Devi, hauna kosa lolote, ni hela yako hiyo. Wala ugonjwa wake usikutie lolote. Wewe endelea na mambo yako. Mambo ya Kendi, nilimuonya Kendi.
Huyo daktari alikutia moyo vile alikupea gari Devi. Oh, Devi alikuwa ashakupea gari kama ama alikutia moyo venye alikwambia atakuletea zawadi, ukatia bidii pia kurudisha hizo pesa.
Wala mimi hata bila zawadi mambo mimi nayakamilisha tu, maana lilikuwa mengi tu ambayo nimemfanyia Devi. Kama unavyokumbuka alitueleza kunayo mengine ambayo hapendi kwenye kamera. Na wala aliponieleza kwamba zawadi lipo, mimi wala sina tatizo.
Daktari, nimekumbuka ile alikuwa ametumana pesa akiwa UK, akatumania mtu amnunulie shamba kununua, akakula pesa zake, ndio ukamrudishia.
Ndio, pesa zikakulwa milioni 5 hilo likarejea.
Ndio ukarudisha. Shamba likarejea.
Magari yake mawili yalikuwa barabarani yakarejea.
Yakarejea. Pesa zake 800,000.
Ndio hilo likarejea 1.2.
800, kwa hivyo 900 elfu moja mbili. 400,000 extra.
Ndio kesi alikuwa na kesi la shamba hilo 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 limeshakamilika hilo kesi.
Ni kweli daktari.
Wala akahisi kwamba nimemfanyia vyema, akaamua aweze kuleta baraka ile ili tuzidi kuwasaidia na wengine wengi tu kwa kuwafikia kwa urahisi. Wala ni vyema hivyo, maana inaashiria mtu mwema anayekumbuka usaidizi ulitoka wapi.
Kama Dave.
Ndio, wala unapofanyiwa mambo unastahili tu ufanye navyokueleza. Maana nakumbuka ilipoanza Devi alikuwa na matatizo sana kuelewa DT ni nani.
DT mpaka amekutafutia gari iko na DT.
Alileta vurugu wakati wa mwanzo, eti simtaki DT.
Daktari Tanga.
Ila alipofahamu kwamba mimi namaanisha wema tu, alitulia na sasa ana furaha yake. Devi upo?
Mimi nipo daktari, mimi sina maneno mengi bana.
Waeleze furaha iliyoje upo. Maana sasa kila kitu kipo shwari.
Sasa unajua tu hapa hapa tuna mwingine anaweza pata amenipiga ngumi nikianza kusema mambo ya furaha na unasema
Huyu ni damu moja uko naye hapo. Labda mimi nikupiga ngumi na huyu, na mimi siwezi kupiga ngumi.
huyu si unajua na unasemaje ako katika machozi. But pole. Acha wang'ang'ane tu.
Hivi kwa hivyo ni hivyo tu au sio?
Na mambo iko best.
Ni kama huko tu.
Mimi sina story bana. Si tumetu.
Naona dada yako pia ni cousin yangu yuko tu.
Mwite tu dada.
Dada.
Umejisumbua kazi ni mwite dada tu.
Dada.
Nipo.
Upo dada?
Si tuko sawa bana.
Na nipo nimetulia tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mimi ni mdogo wako.
Mdogo wa nani? Mdogo wa nani?
Wake.
Haiwezi. Si tu wadogo wetu wameshatosha bana. Si tuko sawa.
Hapo sasa.
Daktari. Kijana yuko hapa anaomba usaidizi.
Wala ameketi tu, anadhani usaidizi unaanguka kama majiki. Ila John kilicho mipangoni mwake, mpe nafasi huyo.
Aongee.
Unataka nini?
Aki daktari, mimi naomba tu ukue sister yangu na cheki. Venye napitia hadi wewe ukienda kumuona saa hizi itakuwa ni mbaya sana.
Wala unamuongelesha John au mimi? Sisikie unachokisema, mimi wala nipo hapa, upo kule. John anataka umtibu anamuita sister.
Daktari.
Eti mtibu tu sister.
Daktari.
Upo.
Nimekupigia magoti mzee.
Wala kwa nini unaleta utapeli huku?
Na mbona anakuita mzee?
Upuzi huu. Unajua amekikujia nini huyu? Nimelitaka aje hapa ndipo niwaeleze ukweli.
Unacheki
Wafahamu jina lako ambalo anafahamu nalo Kendi. Kwa nini umeleta ujeuri huku? Ondoka hapa. Johnny anastahili adabu.
Ndio daktari. Nini amefanya?
Amekujia nywele ya Devi. Ametumwa na Kendi.
Anaweza toaje nywele yangu?
Wala Devi, wacha ushenzi, tulia pale. Amekujia nywele yako.
Hii nywele hii.
Ndio.
Kama anacheza kila sehemu mulika nywele ukiongea.
Wachawi wana uwezo wa kuchukua nywele hiyo akiwa ametulia tu hapa.
Ah, usiseme hivyo.
Kwa nini unaleta ujeuri?
Wachawi wana uwezo wa kuchukua nywele kama mama amekaa tu karibu.
Ndio, kwa kuketi pale alikuwa anazubaisha muda. John, ziba hilo nafasi, ziba hilo nafasi.
Hapana, sikia.
Naelewa kwamba Kendi hayupo sawa, ila ili awe sawa umetumwa, na kilichotumwa ni kwamba ameelezwa na mganga wake mchawi mshirikina yule, eti uje pale dakika 12 tu.
Hebu kwanza toka hapa.
Ili nywele ichomoke.
Toka hapa.
Na nywele itakapochomoka
Mbona kwani hao watu
Ndio daktari.
anastahili adabu kali.
kila mmoja ngoja.
Maana endapo singekuwa hapa, Devi angeweza kulia sasa hivi.
Dada yako mshirikina, wewe pia mshirikina. Umekuja umetaka kumwangamiza ndugu yangu kwa nini?
Amekujia nywele.
Aya.
Kwa nini? Mbona umekuja unataka kutoa nywele yake unapeleka wapi?
Daktari.
Ndio.
Kuongea tu.
Ah, dada yako akajitakia mwenyewe, si alijitakia mwenyewe? Dada yako alijitakia mwenyewe, hakuna aliyemtuma Tanzania kuleta hapa nanasi la uchawi. Kuna aliyemtuma kweli? Hamna aliyemtuma. Mganga wake aliyempa lile nanasi ache enda amponyeshe.
Mwenye alimpa nanasi Tanzania, si ndio?
Ndio, anakujaje kuchukua nywele ya kakangu jameni? Ah, familia ya uchawi kweli.
Mpaka Devi anacheka kule daktari.
Nisikupate ukinifuata, nisikupate ukinifuata.
Daktari Devi anacheka ni ama anaona ameenda.
Devi ana furaha.
Si ati hata hivyo unajua mimi nimeshtuka sana sasa. Jana sana tumwa kuja kuchukua nywele ni nywele
Nywele zake. Sio nywele lake.
nywele zangu, si ndio? Unajua mpaka hata ndio inafanya na
Nywele zako.
Wala
mpaka nadai kuchena, yani najisi kucheka hapa kwa daktari.
Namweleza Devi kwamba mimi nikiwa hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kutokea.
Hivi Devi.
Ai, mimi na nimekuamini daktari. Mimi si nilikwambia nani nakuamini sana siku hizi. Ai, mimi na si
Ule ujeuri ambao upo hapa.
Huyu kijana bado anarudi hapa daktari.
Hata nashangaa.
Kijana. Wewe, unajua hata mimi sina time ya
Sister
Wala eti ananiguza.
Wewe daktari.
Wafahamu DT ni nani?
Chukua kila sehemu.
Huyu anastahili adabu John.
Asipopona la.
Ndio daktari.
Anajua amemshika nani.
Arudishe sister yangu poa.
Unataka kumpiga chini.
Huyu mpiga vibaya.
Wala.
Kwani daktari ndiye amemfanya dada yako awe mgonjwa?
Jaribu hilo kijana, nitakukamilisha.
Hadi sidhani kama uko
Unastahili adabu. Kwa hilo unaleta ujeuri huu. Njoo hapa.
Daktari anakufanyia mchezo huu.
Unaleta ushenzi. Una upuzi. Wala unaniona
Enda. Ishia. Unapata nani? Buda kuingia.
Analeta ujeuri.
Unataka kupiga daktari?
Acha ufala.
Unataka kupiga daktari?
Unaleta upuzi huu.
Ufala.
Unastahili adabu.
Ni bora sister yangu asipopona.
Huyu mfanyie kitu daktari, mfanyie tu kitu, mfanyie jambo, achana na yeye.
Usijiulize kwa nini John Cena inatamba. Usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location, tutafanya unachotaka. Uwe mwana biashara, uwe msanii, promotion tunafanya. Watch, subscribe, share, follow, follow. Watch, subscribe, share, follow, follow. John Cena TV.
Mimi nenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.
Hivi unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho.
Subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana, nawapenda sana sana sana.